Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Habari yako Aunty Ezekiel?
Salama.
Na pili, tutaka tufahamu nini ambacho uliitiwa kwenye bodi,
Wewe hujahisi tu. Nilichoitiwa ni baada ya kuposti picha ambayo haikuwa na maadili mazuri. Kama Mtanzania sikustahili kuposti picha ile, so ndio maana niliitwa hapa.
kikao kimeendaje, na nini ambacho umejifunza kama msanii na kama kioo cha jamii baada ya kuitwa na bodi ya filamu?
Kimeenda vizuri. Kikubwa ni maadili. Kikubwa ni maadili. Kama wasanii kuna muda tunajisahau na kuposti vitu ambavyo let's say wale ambao wanatamani kuwa sisi wakiona wanahisi kwamba ule ndo usanii. So tunawapotosha kidogo, lakini kilichopo kikubwa ni maadili. Nadhani tukijiweka vizuri tu kwenye maadili kila kitu kinakuwa sawa.
Kipi unataka kuambia mashabiki zako na watu ambao wanaangalia tamthilia na wale walikuwa wanakufuatilia tangia mwanzo kuhusiana na hiyo picha ambayo ilipostiwa mpaka wa bodi ya filamu wakaja wakakuita kwa ajili ya kupa maelekezo zaidi, na wewe umepokea na ukasema hapa kwamba utakuwa balozi mzuri?
Kwanza niseme tu labda nimewakosea, so wanisamehe na tuanze upya. Nitaposti picha, sitoacha kufanya tangazo ambayo nilikuwa nafanya kama ambavyo bodi wamenishauri. Kwa hiyo nitaendelea kufanya matangazo yangu ya biashara, lakini kwenye njia ambayo inaeleweka au kwenye njia ambayo sahihi, sio ya kuvunja maadili.
Anti, sasa hivi unaonekana bado uko lele lele, kwa maana kwamba ni kama yule msanii ambaye anaanza, ni chachu yako imekuwa kubwa sana kwenye sanaa, jinsi ambavyo unajitunza na ni mama mwenye heshima kubwa. Ni kitu gani ambacho kimekuwa silaha kubwa ambacho nakutunza kiasi hiki?
Kwanza nadhani jinsi tu unavyojitunza kuanzia ngozi, kuanzia mwili, na hicho ndo kilichoniponza nilikuwa nawaonyesha. Kwa hiyo unavyojitunza na kujiweka ndio kitu ambacho kinafanya kila siku uonekane uko hapo.
Juzi kati tumeona jinsi ambavyo mkirushiana maneno wewe na baba mtoto wako, kwa maana ya Mose Iyobo. Nini tatizo
Nadhani tatizo la leo ni hii nguo. Huyu hebu tuachane naye kidogo.
Mose? Lakini baba watoto wako
Hebu tumwache.
kuna namna ambavyo kama ulisema yani singeweza kumzalia mwanaume huyu, ndio maana watu wengi wakaja, mashabiki, comment nyingi, nikasema nikikutana na anti nitamuuliza hili.
Okay, auntie.
Hii nguo haikuwa nzuri na ndio maana wameniita hapa. So nadhani ni wakati sahihi kabisa kuwaelezea mabinti wadogo, msivae nguo ambazo zinaonyesha vitu sio sawa. Yaani hata ukionyesha unaonyesha tu kidogo kwa mbali, lakini sio body nzima, hiyo haipendezi.
Umetukwepa kidogo.
Ene swali?
Swali jingine ni wewe kuhusiana na, unaonekana kama mna ukorofi wewe na Mashalove. Shida nini?
Hapana.
No,
Lingine?
Okay, wakati unapata taarifa hii kwamba umeitwa hapa, ni nini ambacho ulikuwa unakifeel kwenye fikra zako? Na pengine labda kwa sababu umehudumu kwenye game kwa muda mrefu sana, labda kalisha kutokea jambo kama hili siku za nyuma?
Kwanza sikuwa nimegundua shida ni nini kwa sababu niliposti alafu nikawa sijashika simu kwa muda mrefu, kwa hiyo sikuwa nimejua haswa nimeitiwa nini. Nilipokutana na barua nikawa najiuliza ni kitu gani, kwa sababu ni kitu ambacho kwanza sikuwa nimetegemea, alafu pia ni picha ambazo nilishawahi kuposti, so ile ni mara ya pili, sikugundua kama zilishawahi kuwa na shida, so kwa haraka haraka sikuwa nimetambua kabisa.
Okay, moja ya comment ambazo nimekutana nazo kwenye mitandao ya kijamii ni baada ya kufika hapa na kushtuka ulivyoona waandishi wa habari. Nini kilikushtua?
Okay, wakati naingia sikuwa nimewaona, nikajua leo hamna hizi taarifa, kwa hiyo nikaambia huyu leo tuko safe na shuka. Sasa nimeshuka, afu nyewe mlikuwa mmekaa vibaya, yani mmekaa mlangoni, ndio maana nimeshtuka kabisa yani.
Okay, marafiki zako kina Shamsa na wengine kadha kadha ambao mnashirikiana nao, nadhani pengine labda waliona the way ulivyoitwa katika wito, labda hakuna yoyote ambaye alikwambia chochote au kuandikia hata message yoyote kwamba bana pole bana auntie, kuna moja mbili tatu, hakuna chochote, hamna kitu kama hicho.
Pole hawajanipa, lakini walikuwa tu na wenyewe wanajiuliza itakuwa ni nguo. Kwa hiyo kila mmoja amenipigia tu kuuliza shida nini, nguo, shida nini, umefanya nini, umefanya hivyo, kuulizana tu, kwa sababu tulikuwa hatuko assure kwamba tunaitiwa nguo au naitiwa nini. Yeah.
Tulitegemea kukuona labda na Kusa ambaye ni mtu wako wa karibu, rafiki yako, mpenzi wako, mume wako kwenye sehemu kama hii, lakini ghafla tumekuona na mtu mwingine wa tofauti. Labda utuambie yule ni nani kwako?
Kwa sasa hapo sijaja na Kusa au na yule au nimueleze ni assistant manager.
yani uliokuwa naye ni nani kwako?
Okay. Na vipi yani mzazi mwenzako kwa maana ya Kusa, kwa nini hajakusindikiza leo katika hili ambapo ulikuwa umeitwa na inaonekana kwamba kama ni tatizo fulani hivi ambalo unalo na inahitaji mtu wa ubavuni akupe moyo hata kama utateteleka kidogo akupe nguvu?
Na huwa anachukuliaje kuona picha kama zile yeye kama mume wako?
Kwanza nguo ya uchi nivae mimi aje Kusa, asingeweza, hilo la kwanza. Sio asingeweza kwa sababu tu hajataka, hapana. Alimuhusu yani. Mimi hapa nimekuja kama msanii, nimekuja mimi kama mimi kwamba ndio niliyefanya kosa ndio nimeitwa. So sidhani kama ilikuwa sehemu ya kusindikizana. Lakini nikijibu swali lako, Kusa ni mtu ambaye kwanza ile nguo yenyewe kupiga picha yeye mwenyewe hapendi. Yani sio tu vile, yani kuna baadhi ya nguo yani hapendi, yani sijui nisemeje, nikikwambia mwanaume wa hivyo yani ushaelewa. Kwa hiyo hata vingine mimi nafanya tu. Na the one ambaye alinipigia simu wa kwanza kuniambia futa hiyo picha, futa hiyo picha. Kwa sababu hivi hivi hapendagi tu, sema mi kuna muda nalazimisha, naambia hivyo kuna vinguo fulani lazima uvae, mi msanii, mi nini, lakini yani ingekuwa amri yake ningekuwa navaa tu hivi asubuhi, mchana, jioni. Unajua yule wa Tanga
Na kwa nini alipokulazimisha ufute na ukufanya hivyo?
aliponiambia nilifuta hapo hapo, kwa nini sifanye?
Wow.
Yeah.
Aunty, mimi nikutoe huko nikulete huko ambao sasa hivi tunaona mpo Big Five Stars na kuona wewe Big Four, yep.
4.
Na kuona wewe, namuona Wolper, namuona Kajala, mpo wadada wale ambao mlikuwa mnatingisa kipindi kile, lakini mpaka sasa hivi pia bado mnatingisa.
Kajala.
What happened kwa Wema Sepetu? Kuna namna fulani hivi kama mmemweka pembeni?
Hilo nadhani tutakuja kuliongelea tukiwa wote au Big Four ulioongelea.
Yeah.
Nadhani tukiwa kwa pamoja tukiongea itapendeza zaidi. Leo tuongee kesi.
Kuna baadhi ya watu wanahisi kama Wema mmemtenga hivi kutokana naye hajihusishi
Tutajibu hiyo siku tukiongea, kwa sababu nadhani kutakuwa na siku special ambayo tutakuja, mtatuhoji tukiwa wanne, kwa hiyo itakuwa ni rahisi, huyu atajibu, mimi nitajibu, itakuwa ni rahisi zaidi.
Kwa upande wako, Wema naye aliitwa kwenye bodi ya filamu siku za nyuma. Wakati anaitwa, labda kama ulipata taarifa, uliweza kumpigia, na kama ulimpigia alikuambia nini kaitiwa?
Sikumpigia. Nilimuona tu kama yeye ambavyo ananiona saizi.
Hapo tunaweza tukamention na zile comment za watu wanasema kwamba Wema Sepetu mnamtenga.
Kwa nini? Mbona hajanipigia saizi kanitenga? Wewe mgombanishi. Kwa elimu.
Swali moja la mwisho moja. Umetoa the reason ya wewe kuweza kuposti video hiyo kuonesha bidhaa yako, unadili sana masuala ya cream. Huoni kama kupitia kitu ambacho unakifanya, bodi ya filamu inawapa mipaka ama uhuru wa kufanya vile ambapo inataka kuwasilisha kwenye mashabiki zao?
Okay.
Mashabiki na wateja.
Toka nimeanza kuulizwa maswali, wewe ndio umeuliza swali la maana kabisa. Kwanza, ukiacha tu mashabiki na wateja, yani ukiacha tu wateja, even mashabiki, unajua ukiacha kioo cha jamii, msanii kama msanii, kuna muda kuna vitu ambavyo vinakuwa tofauti tu. Unaweza ukafanya ukaonekana kwamba yule amefanya, ijapokuwa akifanya mwingine inakuwa ni sawa. So mi nadhani kinachotubana zaidi ni hili la kusema
Kioo cha jamii.
yes, msanii kioo cha jamii. Lakini hapo hapo niongeze tu, kuna sehemu ambazo tunaweza kwenda tukawa tunaufikisha huo ukioo wa jamii wetu kupitia yale yale mavazi, lakini tukiwa kwenye kazi. Kwa hiyo vikaeleweka kwamba hapa wanafanya kazi na hiyo imeenda. Lakini walichokisemea wao leo ni kwamba kuposti kwenye mitandao ya kijamii ambapo unaona kabisa kwamba of course umeweka tangazo lakini linaenda kuathiri kitu kingine bila kufundisha. Umenielewa? Lakini kingekuwa kinaenda kufundisha, let's say nilikuwa kwenye movie, labda nimevaa hivyo, nimetoka kwenye swimming, inaweza kueleweka kwamba yuko pale labda ameact kama mwanamke muhuni, kwa hiyo ametoka kwenye swimming akijitingisha akifanya nini. Lakini kupitia mitandao ya kijamii ndio inapokuwa shida. Japokuwa hata sisi tumefikisha hoja zetu kwamba kuna muda tuangaliwe jinsi ya kuvaa ili angalau ule ujumbe ambao tunahitaji kuufikisha kwenye jamii uweze kufika, kwa sababu tukisema kwenye vitu vyetu vyote sasa tuwe tunavaa haya mabaibui, kuna vitu havitofika. Alafu kuna muda pia hata hao wapenzi wetu, watazamaji wetu, wateja wetu hawatotamani kuwa wanatuona kila siku. Sisemi kwamba tukivaa uchi ndo tunaonekana, hapana. Ila kuna namna ambavyo kuna muda ukitaka kufikisha ujumbe, kuna vitu lazima uvae ili ufikishe huo ujumbe. So na bahati nzuri kulikuwa na mwanasheria pia akaongezea akasema hilo linawezekana, na nimeruhusiwa kuendelea kutangaza matangazo yangu yote ambayo sio lazima niwe nimevaa hivi, naweza kuvaa lakini isizidi ikawa too much. Yes.
Neno lako la leo anti, baada ya kutoka kwenye kikao, unalotaka kulizungumza na mashabiki zako, tumia muda huu.
Nawapenda sana, thank you so much. Nilipowakaza nisamehe, mimi ni mwanadamu, so tuendelee kuanzia hapa, tuachane na yaliyopita.
Kuna chochote Big Four inatuletea?
Vingi sana vikubwa,
Okay. Okay.
Tusubiri kwa muda gani?
mtaenjoy, mtafurahi. Subirini.